Inapanda inashuka. Niliwauliza, mmekula mapema? Kama ujala, zimebaki kama dakika ngapi? Kama dakika 8. Kula lakalaka, tupia iko kipolo tumboni. Chukua na dawa zako za chloroquine, zimeze ghafla. Halafu relax. Likitokea la kutokea, umefungwa pap, hata ukiutupa usingizi tayari umeshiba. Hizi dakika 8 jitahidi ule haraka haraka. Lakini kama wewe mwenzangu una roho ngumu, unasema mimi nasubiria mpaka dakika 90. Basi sisi tusemeje sasa? Sisi tunakuacha upambane na hali yako na maisha mengine yaendelee. Twendeni Amani Zanzibar. Mabibi na mabwana, wake kwa waume, ni siku nyingine tena nzuri kabisa, siku bora, siku ambayo nchi ya Tanzania inasimama kwa lisali 1.5 ikishuhudia dabi namba 4 kwa ubora barani Afrika, ikishuhudia mechi kubwa zaidi katika soka la Tanzania. Nchi imetulia, mashabiki wametulia, hakuna mtu yoyote anayefanya shughuli yoyote, kila mtu ameketi kitako, anashuhudia nini ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Amani iwe nanyi, ni kama ulivyo uwanja wa Amani, na wenyewe wanasema Zanzibar ni njema na ni shwari kabisa, atakaye na aje. Ni vita nzito kabisa, vigogo wa soka la nchi ya Tanzania, Young Africans Sports Club, mabingwa watetezi, uso kwa uso dhidi ya Simba Sports Club. Nani atafanikiwa kuweza kuondoka na ngao hii ya jamii? Mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda NBC. Mashabiki wapo wa kutosha zaidi wakiupamba uwanja wa New Amaan Complex kwa nderemo na vifijo, lakini pia vile vile pichi yenyewe iko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kupokea mikiki mikiki ya dakika zote 90 na mwali, kwa maana kombe linaingizwa uwanjani, kwamba kombe lenyewe linaloshindaniwa ni hili hapa. Wako pia viongozi mbalimbali, nimemwona waziri wa maji Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA na yuko uwanjani, lakini pia vile vile aliyewahi kuwa naibu waziri mkuu Doto Mashaka Biteko, mbunge wa kule Geita, naye pia vile vile yuko hapa. Hali kadhalika pia vile vile viongozi mbalimbali wa vilabu vya Simba na Yanga nao wapo wa kutosha zaidi. Mashabiki ndio maua yenyewe yakiupamba uwanja wa New Amaan Complex. Simba Sports Club kitabacha unaodha kiko kwa Rushine Stanley Derrick. Simba wamevaa jezi zao zile t-shirt rangi nyekundu, bukta rangi nyekundu na socks rangi nyekundu. Wanasema wako tayari kwa ajili ya vita dakika 90. Mwamuzi wa leo Ahmed Arajiga. Watu wanakwenda kumtazama Ahmed Arajiga anakwenda kuwapa nini. Young Africans Sports Club wamevaa jezi zao zile t-shirt rangi ya kijani, bukta rangi ya kijani na socks rangi ya kijani. Timu zote mbili, mabibi na mabwana, zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kuanza kipute hii Ngao ya Jamii 2026. Uwanja ni New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Ule muda wa presha kupanda na presha kushuka, basi ndio huu. Shashaman Peter Shalulile anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza, akiitazama presha jinsi ambavyo inawezekana ikawa ni kubwa zaidi. Djigui Diarra atakwenda kuwapa nini leo wananchi Young Africans na vikosi vya timu zote mbili? Kwa upande wa Young Africans, mlinda mlango ni Djigui Diarra, fullback na mbili yao kwa Satola, nambari 3 ni Shadrack Isaka Boka, nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 Ibrahim Bacca, nambari 6 ni Duke Oga Abuya, 7 akicheza Max Nzengeli Mpia, nambari 8 Mudathir Yahya Basi, 9 ni Peter Shalulile, nambari 10 ni Albert Kangwanda na 11 ni Hussein Zakwani. Hicho ndio kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba, mlinda mlango ni Jibril Tanja Kasali Jibo, fullback namba 2 akicheza David Kameta Duchu, nambari 3 Nickson Kibabage, nambari 4 ni Ismail Olivia Ture, nambari 5 ni Rushine Stanley Derrick, nambari 6 Yusuf Ali Kagoma, 7 Libasse Gueye, nambari 8 Ibrahim Jaba, 9 Ibrahim Dumbia, nambari 10 Clatous Chama na 11 akicheza Anise Areura. Hicho ndio kikosi moja kwa moja cha Simba Sports Club. Ukisikia shughuli ishakuwa nzito ndio hii.
Mwamuzi wa leo Ahmed Arajiga kutoka Manyara akienda kuzitafsiri sheria 17 za mchezo leo. Mashabiki wa Young.